Kharim Mpendoka, Sumbu. Kabila langu ni Msukuma. Kazi yangu ni ufugaji. Babu na bibi yangu walinirithisha mifugo na wakanambia niilinde, niipende na nifuge mpaka mwisho wa maisha yangu. Hivyo mkae mjue, kiini cha Msukuma ni ufugaji maishani mwake. Iguse familia yangu, mguse mke wangu, ila kaa mbali na mifugo yangu. Hiyo ndo asili ya Msukuma.
Vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi?
Yaani dada, leo nimekosa mbuzi kijinga sana.
Umekosa mbuzi kijinga?
Ndio.
Ah. Imekuwaje? Umeiba?
Nimepita zangu maeneo, nimekutana nao. Nataka niibe tu mwenyewe huyu hapa huyu.
Yaani unaongea kirahisi rahisi tu, nimemwona mbuzi kichakani, huyu hapo. Hivi hii tabia ya wizi utaiacha lini?
Kwa dada anavyoletaga minyama hapa unajimwaya mwaya, mbona ulikuwa uongei?
Ndio maana mimi nilikupeleka shule ili ukaelimike. Lakini unashindwa kujielewa ndugu yangu, vipi?
Dada, maisha niliyojichagulia niache niyafanye hayo hayo na hayo yapenda mwenyewe. Usinipangie kila kitu cha kufanya dada.
Yaani sikupangie maisha yangu.
Ndio.
Yaani wewe mwaka huu unaishia jela.
Dada, jela zimeumbiwa binadamu na binadamu ndo sisi. Kwani anaenda jela anakufa au?
Yaani ningejua kama unaiba zile nyama mimi nisingekula. Na kuanzia leo hii kama ndo nyama yenyewe unaiba, marufuku kuleta nyumbani kwangu. Yaani hapo tunakosana kabisa ndugu yangu. Yaani kwa mazingira hayo uliokuwa nayo kuanzia sasa hivi tunakosana.
Mwanangu, leo bado kidogo tunife mwanangu.
Ilikuwaje mpaka unataka kufa babu?
Da, mwanangu si msukuma ule.
Msukuma kafenyeje?
Ah, mwanangu msukuma alinikuta kule mwanangu kwenye mifugo yake mzee. Ah, mwanangu nataka nichukue huyo hapa huyo. Ikabidi niunge mwanangu, akaanza kunikimbiza.
Yaani zako wewe muoga. Yaani yule Msukuma hajakutana na masela. Yaani kukutana na masela dakika mbili tu anakaa yule. Anatulizwa ile pap pap anatulia.
Sio kwa msukuma huyo mwanangu, yaani yule anatisha. Yaani mimi mwenyewe ile nimekaa kwake, yani anatisha kaka. Yaani yule aibu.
Baba, sisi ndo makontawa yani. Yaani yule Msukuma yule analukaluka. Unamtuliza ukimkanyaga unamkunyaga roba. Ukimpiga roba unampokonya fimbo. Unangonga vyuma, unangonga vyuma, anaenda ukamatia sijui kama kondoo kama mbuzi sijui vidudu gani. Yeye mwenyewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwanangu ukimpokonya fimbo tu yani mazingira yameisha kwake, anakuwa kama mchumba.
Yule mchumba tu. Yaani ukimpokonya fimbo unamshika hata makalio.
Sema mwanangu nini? Yaani yule tumkomeshe mwanangu. Mimi hawezi akanitoa vile, hawezi akanionyesha yule mwanangu. Yaani hii mwanangu nimeenya mzee.
Nisikilize mimi, yule tunamvizia tena sasa tutaenda wote, lakini game niachie mimi mwamba. Ndio utajua nina roho ngapi? 3.5.
Tatu hizo mzee na nusu. Mwanangu baridi. Sasa sikiliza, au sio? Mimi naingia mtaani naenda kufanya mazingira ya kula, maana sijafanya sijakula hapa. Naingia mtaani naenda kufanya mazingira ya kula. Wewe panga mipango yako, yakikaa tiki unatokea mtaani pale mwanangu.
Wewe sema mimi naenda. Wewe vipi wewe?
Shaanza mambo yako wewe.
Wewe nishaanza, wewe jichanganye tu alafu uone.
Haipingwi mwanangu mida bwana.
Au sio?
Kabisa.
Mimi kitu mingine mikolo kweli, eti naogopa Wasukuma. Hi. Jamaa watu kazi za kufanya hawana bwana. Sikia nikwambie. Hamna kibaya mpenzi wangu. Na nakuahidi hakitotokea chochote ambacho kitakuzuru.
Mimi naogopa unajua.
Nakwambia hatuwezi kuchelewa.
Mimi nishachelewa, tufanye kesho.
Hapana mpenzi wangu, au nipendi?
Sio kama sikupendi, si unaona kabisa nimechelewa huu muda afu kusema tena leo. Mimi nyumbani nitaenda kusemaje nikichelewa?
Tatizo lako wewe kesho kesho zimezidi na zinakuwa nyingi sana kiasi cha kwamba zinanichosha. Na nahisi leo ndio tumepata nafasi nzuri sana.
Mimi naogopa kuchelewa.
Hapana, huwezi kuchelewa. Maana haitochukua hata dakika 5 utawahi kurudi.
Mimi naogopa sana nyumbani na nikichelewa watanipiga nyumbani. Mimi naogopa, tufanye kesho.
Tatizo lako ndio lipo hapo, au unipendi?
Sio kama sikupendi, nakupenda sana tu. Lakini wewe mwenyewe si unajua mimi mwanafunzi.
Ndiyo, mimi nalijua mwanafunzi.
Kwa hiyo tufanye kesho basi.
Hauna mtu mwingine unayempenda zaidi yangu.
Sina.
Sasa
Hatuendi kuchelewa.
hatuwezi tukachelewa. Si unaniamini?
Ndiyo nakuamini.
Hatuchelewi, haitochukua hata dakika 5.
Kweli?
Amini mpenzi wangu. Si unaniamini?
Ndiyo nakuamini. Mimi lakini mimi naogopa sana kuchelewa. Dakika 2 tu, si ndio?
Sawa mpenzi wangu.
Ni kweli.
Hauchelewi.
Naona mwanangu umekuja kunitembelea.
Ndiyo, nimekuja kutembelea. Nimekuja kumuuliza cha usiku, vipi karudi shule?
Cha usiku hadi saa hizi hajarudi. Na hata sifahamu mpaka saa hizi muda wa shule wa kuruhusiwa tayari umefika. Sijui nini kinachonasisha huko.
Sidhani kama kutakuwa na masomo ya jioni. Labda wameongea leo mstarini asubuhi kama kutakuwa na masomo ya jioni. Maana mimi leo sijaenda shule.
Kwani hamsomagi jioni, hampewi kipindi?
Vipindi jioni sisi hatuna, labda leo mstarini wametangaziwa kama kunakuwa na vipindi jioni hivyo.
Sasa sifahamu kuna nini?
Itakuwa labda magari yamechelewa leo.
Ndio mipango yenu hiyo.
Maneno yetu nini? Labda gari limechelewa leo.
Yaani unaniongopea kabisa eti sijui kachelewa gari. Na nini kilichokufanya usiende shule?
Changamoto tu za familia, sijapewa nauli leo.
Sasa kuatia ila wazazi wenu, hampewi hela ya shule.
Sijapewa. Basi akirudi mwambie aniletee basi nyumbani daftari.
Mjua kusomea somea mingamba yenu. Mwenzio akiandika ngamba na wewe unakuja ukopi ngamba, uongo?
Shoga yangu ana akili yule darasani, ndio maana nataka daftari lake nipate kugezea gezea mimi majibu. Kwa heri bwana. Akirudi mwambie aniletee. Kwa heri. Bwana, mimi naogopa mimba.
Mimba nini bwana wewe? Mimi siwezi kukupa mimba.
Tumia kinga bwana, mimi naogopa mimba. Si unajua mimi mwanafunzi.
Hamna mpenzi wangu, siwazi. Mimi siwezi kukupa mimba.
Sister, hiyo tabia yako sijaipenda ujue.
Tabia ipi?
Kwa hiyo unafanya una maana siyafahamu au?
Hivi ningekuwa najua ningekuuliza tabia gani?
Sikiliza nikwambie, habari zangu sana nazipata mtaani, hasa hasa kwa watoto yani. Hivi kwa nini?
Unafanya mambo machafu hayaridhishi hapa kijijini na ndio maana nakutangazia. Labda utajirekebisha.
Tabia gani hizo kufanyisha wewe ulichoshe?
Wewe usijui. Yaani ukiona mpaka mtu anafikia kukulaumu au kupita kukuongelea mitaani, ujue umechosha.
Tutakofishana.
Mimi wewe nitaendelea kukufuatilia kwa sababu ni mdogo wangu wa damu. Na unaoyafanya mimi siriziki nao na ndio maana nakufuatilia. Nimeona sina jambo lingine lolote, yaani ili mradi labda wewe utaacha. Na ndio maana napita mitaani kuongea kwa sababu hatuna msaada mwingine. Kwa sababu nimeshakwambia mara kibao ndugu yangu, lakini hutaki kunielewa. Sijui unanichukuliaje unavyonikuta hivi mfupi, sijui unanichukuliaje.
Kwa hiyo unavyoongea mtaani kibadilike nini kwangu?
Utajirekebisha labda.
Nijirekebishe na mangapi?
Sina unaoyafanya. Kwa unaoyafanya unaridhika nayo.
Sikiliza nikwambie. Siku nyingine tena nikipata habari zangu huko mtaani tutakataana.
Yaani mimi wewe nitaendelea kukulaumu na hakuna mtu mwingine akukulaumu kama sio mimi. Wewe utabadilika lini wewe? Yaani wewe bado una mambo ya ajabu ajabu. Wewe vipi?
Babu, oya babu, ningefungua kwanza. Oya. Oya mwanangu. Oya ningefungua kwanza nikatulia ndani babu.
Vipi wewe, mbona sikuelewi mwanangu? Mbona unakuja kuja tu vipi mzee? Shida ni nini yani?
Oya mwanangu kwenye jao huko nje bwana, ningefungua kwanza mimi ninge ndani babu.
Sasa uingie ndani ujao kwanza, jao nini? Njoo kwanza uniambie hapa jao ni nini kwanza?
Oya babu, nije kwanza funguo.
Shida, hemu njoo kwanza hapa tuongee vizuri kwanza. Shida ni nini? Mbona unataka kukimbia nyesi sikielewi mwanangu? Shida ni nini?
Yaani babu, hapa nyea hapa. Hapa tayari kwa jao.
Jao ya nini? Hemu sikiliza, hemu shusha pumzi, alafu nielekeze shida ni nini?
Kwa nini unafikiri mimi sijakuona? Yaani hapo ulipotaka kunisumbua mimi wewe akili yangu. Mimi hata sio mtoto mwezio wa kunirubuni akili. Wewe jasho lako kila siku mimi nisilijue. Yaani mtoto wewe. Wewe hadi saizi ulikuwa wapi?
Natoka shule.
Saa hizi ndio mnaruhusiwa saa hizi shule.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, ulichokifanya nakijua mwanzo mwisho. Usinichanganye akili. Tulianza kufanya wezio, wewe unafukia miguu tu. Na hilo begi lipo?
Begi nimempa Semeni pale, Semeni Saidi.
Umempa Semeni kati Semeni katoka hapa hapa sasa hivi. Unaambia begi umempa Semeni wewe?
Nimekutana naye hapo njiani ndo nimempa begi.
Kwa hiyo umempa na begi. Kwa nini usinitolee madaftari akaandika umempa na begi? Na hilo begi linaandika.
Ndio leo tumeandika masomo matano, kwa hiyo nimeona shinda kumpa madaftari matano, kwa hiyo nimemwachia begi pia.
Sikiliza nikwambie, unachokifanya wewe, mimi nilishakifanya zamani. Tena sitaki unitie ujinga, yote nayajua unayoyafanya, yote nayajua. Na hiyo mijasho hivyo.
Nilikuwa nakimbia.
Ulikuwa unakimbia eh? Sasa sikiliza nikwambie. Uweze kunipanda kichwani hata mara moja. Unanielewa? Kaniletee begi. Kama lipo kwa Semeni umempa Semeni, kama umempa Mwanahamisi, kama umempa Tatu. Nataka begi hapo niletee.
Amesema akimaliza ananiletea.
Upumbavu wako unaofanya wote naujua. Unanielewa eh? Sitaki unisumbue. Sogea. Ipo unajifanya wewe? Nimekwambia kanipe lo begi, kaniletee lo begi sasa hivi.
Semeni kasema analileta kule.
Twende huko mimi kwa Semeni. Mimi na wewe twende kwa Semeni. Humu ndani uingie. Nishakwambia twende.
Sikuelewi, umekuja tumbo wazi, nguo yako umechoma moto. Mbona sikuelewi?
Ndugu yangu, moja, nimekuja tumbo wazi. Kilichonikuta huko ni bakora ya Msukuma.
Bakola ya Msukuma
Hey. Na pili, ile nguo kuichoma moto ni kuondoa nuksi na mikosi, maana kilichonikuta huko
kimekukuta nini ndugu yangu?
yani si sawa kabisa. Yani pap, si unajua demu ndo nilikuwa naye kule.
Namfahamu.
Sasa mazingira ulikuwa kwenye shamba la ule Msukuma. Hey, baba, nilikuja nikaongelewa mbata mo. Yaani ule mfimbo ule ulipiga mgongoni huku. Wewe.
Shida ni nini mpaka yote amekupiga hivyo?
Tulikuwa kwenye lile shamba la ule yule dogo yule, kile kisukuma kidogo kidogo kifupi fupi kile.
Yule sio mtoto mdogo, yule ni mtu mzima.
Vipi babu? Ndio hivyo sasa pale mwamba ule bwana we. Kikinga kakutana na demu nini mazingira fresh tukaingia sehemu za eneo la tukio. Kwenye moja na mbili baba, nilipewa ngoma hiyo. Hey.
Wewe ulinibishiaga, nilishawahi kukuambia mimi bwana, kilinitokea kitu fulani ulinikatalia.
Ile unajua kanizidi timing tu pale. Kwanza mimi pale nimekimbia kwa sababu ya nilikuwa na serikali pale. Papa ili mradi yule demu asikamatwe mimi nisikamatwe. Lakini yule mimi anisumbui.
Yaani hapo ndugu yangu ushukuru Mungu umekuja na nguo yako. Ulivyokuja na wewe bukta hiyo. Bila hivyo angekumalizia kabisa, yani ungekuja hapa yani sijui ungejielezea nini yani.
Yaani akikaa vizuri tunamgonga.
Wewe muwezi, wewe una mikwala sana ndugu yangu.
Na hiyo mikwala yako itakuponza hiyo.
Hiyo ndugu yangu dharau sasa hiyo.
Sio dharau, mimi nakuelekeza utakuja uchi hapa.
Hiyo dharau hiyo.
Haya, kama dharau basi yaishe, tusifikie kugombana, yaishe.
Wewe mwanangu hiyo dharau hiyo.
Kama ni dharau yaishe, lakini ndo nakupanga.
Washukuru umeniomba msamaha, ningekupa mdude mmoja huo.
Umemshindwa Msukuma mwanangu, utanipiga mimi.
Kwa unanivimbia.
Sio nakuvimbia na kuelekeza.
Unanivimbia?
Sio kuvimbia na kuelekeza.
Oya. Jiangalie mimi sio mtu mzuri ujue. Sio kwa sababu nimekuja kwako hapa ndo uniletee utawala.
Wewe Msukuma, Lobeka kupa semeni saidi eh?
Mwambie binti yako shamba langu sio gesti, atafute sehemu ya kulala mabwana zake.
Ndio semeni Saidi yule.
Baba amekutana naye hapo njiani.
Amona nane saa ngapi? Wewe kunifanya mimi sina akili? Wewe vipi?
Shoga yangu. Sasa kwa nini usinipange mapema?
We acha tule Msukuma, unajua kaniharibia.
Lakini si nilikuambia tusianze ya mambo mapema mpaka tumalize shule. Wewe umeharakia nini sasa?
Yaani ameniforce, yani nilikuwa sina jinsi, yani hadi nikakubali.
Mimi nilikuwa sijui, nikaamua tu nipate begi.
Yaani we acha. Hapa nimetoka nyumbani, mama amenipiga, ndio maana nimekimbilia huku.
Yule ni mama yako. Wewe msubiri tu hasira zake ziishe, alafu rudi nyumbani.
Basi sikia, twende nyumbani kwenu, afu baadaye mimi nitaenda kumomba msamaha mama.
Basi poa.
Yaani afadhali nilivyokuona kaka. Yaani tabia anazoenda nazo hapa kijijini zimechosha.
Tabia gani tena?
Uzijui? Wewe utakuwa mgundini au ukai. Yaani hapa kijijini, yani story ya kwake ukipita kila utakapopita mgundini humo. Yaani ukienda huku, yani skendo ya kwake. Ukienda huku story ya kwake yeye tu, hakuna chengine. Kwa tabia zake zimechosha, zimechosha, zimechosha mpaka basi. Yaani kiasi ya kwamba yani sina amani.
Mbona mimi nashindwa kuelewa? Kafanya kitu gani?
Yaani ndo yani nikiendelea kuongea ni roho yangu inaniuma.
Unajua unanichanganya. Wewe ungenielekeza tu kwamba kafanya kitu fulani na kitu fulani. Ila ukiniambia kwamba mimi sikai migundini, kweli mimi sikai migundini, mimi mtu wa shamba.
Tatizo migundini ukae, wewe ukienda kukaa migundini habari zote utazipata. Yaani zote hazina siri hapa pote, watu wote wanajua anaoyafanya. Haina haja mimi kuelezea. Yaani wewe, yani kila mgundi utakaopita story ya kwake yeye tu. Hakuna story nyingine.
Sasa Asma, wewe sasa unaenda wapi?
Naelekea nyumbani.
Rudi kwanza hapa. Sogea kwanza hapa. Sasa unaondoka kwanza, umeniambia kitu afu kutoka hapo sijakipatia maana, alafu unaondoka. Ila tuachane na hapa. Nataka tuongee mimi na wewe. Unajua mimi silali kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi?
Ndio.
Yaani haulali kabisa kwa ajili ya kwangu mimi. Kwa kipi?
Kama nilivyokuambia, mimi nakupenda. Ila nikikwambia hivi unaona kama nakuigizia. Lakini mimi sikuigizii kwamba ni kweli nahitaji niwe na wewe.
Yaani hapo ulikofikia ni tofauti kabisa. Yaani haiwezekani hilo swala. Kutokana wewe mwenyewe unajua ukija pale nyumbani kaka, mimi nakuita kaka, ona nita dada, tunapika, tunakula, tunafanya hivi na hivi na hivi. Ukija pale heshima nini nini, dada shikamoo, marahaba. Leo wewe kuja kuniambia masuala kama hayo?
Unajua mimi nikwambie tu kweli, zile shikamoo ule mmoja hapo wa kujificha tu, mimi nahitaji niwe na wewe na nahitaji iwe siri sana.
Hivi ndio unakuja pale nyumbani, umetoka ndani na kitenge changu anakuona kaka. Hivi hata yani hata nifikiriaje?
Unajua hapo sasa Ndio itatoka sababu ya kuonekana kwamba kwenye urafiki tumetoka, tumeunga udugu kabisa, kwamba ataniita shemeji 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 shemeji, na itazidi kuwa furaha zaidi.
Yaani hilo swala haliwezekani. Hivi ndio siku tena imefika tunafunga ndoa pale nini? Wazee wanakuja na kuja kujita. Yaani nawaambia hivi watanifikiriaje kwanza? Eh? Sio tena ndashangaza wazazi. Yaani wana wataniona wa ajabu wa ajabu wa ajabu. Jinsi unavyoniheshimu afu leo mimi nije kushia na wewe. Ah, kwa hapo mimi naona itakuwa haiwezekani. Baadaye.
Bonge. Bonge. We bonge.
Cha usiku. Hivyo mwanangu niongee na nini mimi hadi unielewe?
Nisamee mama, sitarudia tena.
Utarudia tena nini? Mwanangu mimi nateseka. Napambana. Naumia kwa ajili yako. Mwanangu usome. Hivyo unalizika kweli maisha haya tunayoishi sisi?
Hapana mama, mimi nakuahidi sitarudia tena. Na nikirudia tena wewe fanya kitu chochote kile.
Hayo maneno yako mimi siyataki. Naona tu hapo kama unanitia ujinga vile. Yaani unaniongelea kishujaa kabisa hivyo.
Nisamee, nishakwambia nisamee mama, sitarudia tena.
Hivyo unavyofikiria hao wanaume wanakusaidia nini wewe?
Hapana.
Isipokuwa nini?
Ni shetani tu mama alinipitia, mimi sitarudia tena.
Sikiliza nikwambie. Huo ujinga wako unaofanya ukaja ukabeba mimba wewe, hapa kwangu utakuona kituo.
Hapana mama, ni shetani tu, sirudi tena.
Yeah. Sasa sikiliza nikwambie, huyo shetani utamjengea kibanda. Nitakuumiza. Natupa gharama zangu. Naumia, napambana, nateseka kwa ajili yako wewe. Alafu unakuja kuniletea mimi ujinga wewe.
Nisamee mama.
Ukibeba mimba hapa, hii nyumba hapa. Sijui kama utatia mguu wako. Sijui unanielewa.
Nimekuelewa.
Wewe kitia tu hivyo hivyo ati nimekuelewa. Kumbe ushaona huyu mwache tu aongee shauri zake. Mimi nikitoka hapa nafanya yangu.
Ah, sirudii tena kufanya hivyo, na nikirudia tena mama, wewe fanya chochote kile.
Sasa
Safi. Nakusikiliza.
nilichojia hapa kuja kukusii tu, achana na mwanangu.
Mwanao? Ni mwanao gani?
Umjui leo.
Ningekuwa namtambua nisingekuuliza, ndio maana nikakuuliza ni mwanao yupi?
Sikiliza nikwambie. Sitaki maneno mengi, yaani unizungushe zungushe. Nimeshakwambia unaishi na mwanangu, achana naye yule mwanafunzi. Mwenyewe namgharamia.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini ni mwanao yupi? Maana mimi sina mahusiano na binti yoyote hapa kijijini. Unanipa tuhuma ambazo sio za kweli,
Yaani leo ndo umjui.
na uhakika si mimi.
Sikiliza nikwambie. Jifanye wewe umjui huyo mtoto. Lakini siku nikakushika naye utaijua dunia.
Wewe yaani unahisi tu, hauna uhakika. Ila chunguza vizuri, utamjua mtu wako, lakini si mimi.
Sasa naendelea na uchunguzi. Ila nitakujua tu kama ndo wewe. Endelea.
Mimi dada mwingine sijui mchawi. Mimi nakuja tu mwanangu mwanangu, mwanao nini wewe? Jana pozi tu hapa. Shakuwa gundu hapa nyea. Kuondoka tu.
Mbona kama una amani?
Ni kweli sina amani kutokana na binti yangu anavyonisumbua. Yaani nakosa hata raha.
Amefanya nini?
Yupo kijana mmoja hivi yani anamsumbua sana kimapenzi mwanangu hata shule. Na ndio maana nilishamfuata mara tatu kwenda kumuonya yule kijana, lakini hanielewi.
Ulishawahi kumwonyesha sura ya pili?
Sijaweza kumuonesha sura ya pili kwa sababu ni kijana ni mdogo sana, alafu ni wa kawaida tu.
Na unajua ni mtu wa kawaida sana, ni mtoto mdogo kwako, lakini wakati ambao unatakiwa muonyeshe sura ya pili.
Inawezekana kumuonesha sura ya pili ila ni mapema sana. Na ndio maana niliamua tu nimkanye hivi kama nilivyo.
Wa vipi chafu?
Da mwanangu utawala kabisa mwanangu.
Fresh?
Kabisa. Vipi mazingira yanaendaje?
Da? Fresh, naona siku hizi haonekani onekani hapa. Vipi pande zipi siku hizi?
Ah, mwanangu si unajua tena majukumu mwanangu. Yaani majukumu ile yanafanyisha mimi nisionekane hapa mtaani.
Mtu hujaoa, unasema majukumu. Je, ukioa itakuwaje?
Ah, mwanangu, yaani majukumu naanza ile bado sijaoa, lakini nikija kuoa mwanangu, nakopo nishazoea damu yangu. Sio wewe mwanangu nakaa kinyonge. Alafu sikiliza mwanangu, kwani wewe unapenda kujibotesha sana yani kwako? Maskani utokei kama hivi nini mtoto unapenda kukaa kwako.
Unajua nini? Kila kitu bila connection hakikai sawa.
Sasa connection wewe mwenyewe si unafeli mwanangu. Wewe ungekuwa unatokea mtaani nini mazingira yanakaa sawa yani. Tunakupiga kazi tunapata mazingira yananyoka hivi.
Basi poa. Kwa hiyo sasa hivi mwenzangu unafanya harakati gani? Maana hali ni ngumu hii.
Ah, harakati ndio hizo hizo tu mwanangu, yani ile si unajua mtoto wa kiume uishiwi harakati yani. Kwanza unaishiwaje harakati? Lazima uwe na harakati nini, mazingira yanaenda fresh. Nashangaa tu mwanangu, wewe unakaa mtaani kinyonge yani ile sikuelewi wala nini mwanangu, ujishughulishi nini.
Wanangoja madili ya mnipi. Mnapata madili ya kuingia chaka huko mnashindwa kuniunganisha maneno. Na ndio maana mimi nipo tu hapa mtaani. Nikipata vidili vyangu vya 1000 2000 nimetulia zangu, nimekula zangu basi.
Shida wewe mwanangu unapenda kukaa kwenu, unapenda kujibweteka yani. Yaani iko kitu kinachofanyisha nini? Madili yasikupai. Yaani wewe kwako wewe asipatikane madili kwa ajili unajibweteka sana mwanangu.
Nimekumbuka ndugu yangu.
Kitu gani kwa mwanangu?
Juzi nilikutana na sister.
Wewe mwanangu, wewe miziki hiyo sio mwanangu.
Kwa nini? Sasa nini? Oa.
Wewe mwanangu, mimi nishapata itikadi zako kitambo tu mwanangu.
Sasa
Wewe unamtaka sisi, alafu nishakwambiaje kuhusu
oa, sikiza. Mwenyewe ujue ni tamu ujue.
wewe unanikunjia?
Oa mwenyewe ujue nusu mandonga. Oa sikiza, mwenyewe ujue nusu mandonga ujue.
Yaani mwanangu wewe unazidi kuniharibia.
Afu mwenyewe baridi tu.
Yaani wewe unazidi kuniharibia.
Oa sikiza.
Oya mwanangu, utakuja nikukalishe, unazidi au sio?
Hapo wenyewe usemi chochote, usemi chochote.
Wewe mchumba usisemi chochote mimi.
Unasema nini? Oa, nini?
Kwa nifunze.
Unataka kusema nini? Unataka kusema nini?
Kwa hiyo mwanangu wewe unanipandishia mimi.
Baridi tu. Kama unataka mwenyewe oa sikiza ujue.
Oya mwanangu, utakuja nikuharibu hapa mtaani useme sio?
Ah wote kina pacha wote nawafundisha. Oa usasikiliza. Hilo na
Zaidi ya Msukuma, achia yule binti. Sawa?
Sawa, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Unajua katika kijiji hichi hakuna msichana mzuri zaidi yako wewe.
Kweli.
Ndiyo.
Unajua nini? Mimi nakupenda sana wewe.
Kweli eh?
Ndiyo, naomba usinidanganye.
Siwezi kudanganya. Yaani kama ningekuwa nakudanganya, muda huu nisingekuwa na wewe hapa.
Tuachane na hayo. Unajua mimi nakupenda.
Mimi pia.
Sitaki unidanganye danganye.
Ndiyo, mimi siwezi kudanganya, labda wewe.
Lini utaleta barua kwetu?
Barua mwezi ujao.
Kweli? Nitafurahi.
Kweli eh?
Kweli tena.
Pia na mimi nitafurahi. Unajua ndoto zangu ni kuishi na wewe. Na wewe ndio furaha yangu mimi. Ndiyo.
Haya, poa.
Kweli eh? Nipe kiss.
Haya, sawa.